Kijana huyu hivi sasa ana umri wa miaka 33, lakini amefanya uwekezaji mkubwa katika zana za kilimo hapa nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Alfred Chengula, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Imara Technology. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa mashine za kilimo ambayo inapatikana mkoani Arusha. Sisi ni wabunifu lakini pia ni wazalishaji, na kwa sasa tuna mashine tofauti tofauti. Tuna mashine tatu aina tofauti. Tuna mashine ya kwanza ambayo ni multi-crop thresher, tuna mashine ya pili ambayo ni maize sheller, na tuna mashine ya tatu ambayo ni chaff cutter. Siku ya leo tumejumuika kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa mashine zetu ambazo ni Premier. Katika uzinduzi huu pia tumeweza kushuhudia mikataba miwili ambayo tumeweza kusainishiana kati ya Imara Technology na Honda, lakini pia kati ya Imara Technology na Pass Leasing kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwanza tunapata vipuli vile vilivyo bora, lakini pili kuweza kuhakikisha tunapata watu ambao wana uwezo wa kutoa mikopo kwa wakulima ambao ndo wanufaika wa hii mashine zetu. Ugunduzi huu kwanza nilianzia Twende Innovation Center, ambacho hiki ni kituo cha kuweza kulea vijana wabunifu, ambacho tunasema kinamtoa mtu ambaye anakuwepo ana wazo na anataka kulileta lilo wazo lake kwenda kwenye biashara. Kwa hiyo mimi binafsi natokea katika familia ya kilimo ambapo nilikuwa naona changamoto ambazo familia yangu inakutana nazo hususan kwenye upande wa kilimo. Kwa ile ilinipa mimi, ilikuwa ni chachu ya kunifanya niweze kufanya kitu ambacho kitaenda kutatua lile tatizo ambalo familia yangu na jamii yangu kwa ujumla inakutana nalo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa motivation ya mimi kuweza kuanza na hiki kitu ambacho nakifanya leo.
Okay, kuna watu walikushika mkono katika kuanza kiwanda chako.
Kuna watu mbalimbali ambao waliweza kunishika mkono wakati naanza hii biashara yangu. Na moja ya watu ambao waliweza kunishika mkono wa kwanza ilikuwepo ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo ni COSTECH, lakini kulikuwa kuna Twende Innovation Center yenyewe, kulikuwepo kuna SIDO, na kulikuwepo kuna baadhi ya mashirika ambayo sio ya kiserikali kama vile CIAT ambao ni International Center for Tropical Agriculture. Haya ni moja ya mashirika na wadau ambao walinishika mkono wakati naanza. Mpaka sasa nimeshawekeza ni zaidi ya bilioni 1 ambayo tumewekeza kwenye biashara yetu mpaka hivi sasa. Kupitia uwekezaji nao ufanya, kwanza nimeweza kupata wadau mbalimbali ambao ni wadau wa nje ya nchi lakini na ndani ya nchi. Moja ya wadau ambao tumeweza kuwaona ni kama hivi sasa mkataba ndio sign na Honda, ambao Honda wametoka Japan lakini wana ofisi zao kwa Afrika hapa South Africa, ambao wametoka South Africa mpaka kuja leo Arusha kwa ajili ya kusaini huu mkataba. Lakini pia nimeweza kuhudhuria platform mbalimbali ikiwemo moja ya event ambayo inaitwa Slush ambayo nilihudhuria nchini Finland mwaka jana kwa ajili ya kuweza kunikutanisha na wadau mbalimbali wawekezaji na wadau mbalimbali ambao wanahusika moja kwa moja kwenye hii sekta yangu.
Leo hii imefanyika hafla ya uzinduzi wa zana bora za kilimo zinazozalishwa na kampuni yake ya Imara Tech, ambapo naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa Omari Kipanga amefika hapa kwa ajili ya uzinduzi huo.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu Alfred Chengula ni miongoni mwa wabunifu wa kwanza kabisa kupatikana chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao walishiriki katika Makisatu mwaka 2022. Ndugu yetu huyu alikuwa miongoni mwa wabunifu waliofuzu vigezo vya kuendelezwa na COSTECH. Ndugu Alfred Chengula alipatiwa mafunzo na kupewa fursa ya kutembelea nchi za nje ili kuwezesha kujifunza Na kuunganishwa na wadau wengine ambao wangependa kuwekeza kwenye ubiashirishaji wa bunifu na teknolojia nchini. Serikali kupitia COSTECH ilimpatia shilingi milioni 40 ili kuendeleza ubunifu wake kama ilivyo kwa vijana wengine wapatao 268 nchini. Vijana wa Kitanzania wakifanikiwa na kupata fursa kama hizi, mchango wao kwa taifa huongezeka. Kwanza kwa kujiletea maendeleo binafsi na kutatua changamoto za kijamii. Serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuvutia makampuni mengi zaidi kuwekeza katika teknolojia mbalimbali ambazo zinakidhi vigezo vya kuingia sokoni. Tunatambua hadi sasa zaidi ya teknolojia 30 zilizozalishwa na wabunifu waliopata mkono wa serikali kupitia jukwaa la Makisatu zimefikia hatua ya kuingia sokoni. Aidha, teknolojia hizi zinahitaji mchango wa sekta binafsi na wadau mbalimbali ili kuwekeza katika teknolojia hizi ambazo zinaingia katika ushindani wa soko. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tumeshuhudia tukio kubwa la utiaji saini na mashirikiano kati ya Imaratech na taasisi kubwa mbili, yani ile ya Honda na mfuko wa dhamana kwa wakulima, yani Pass Leasing. Mashirikiano haya yanatazamiwa kutufaidisha katika njia mbili. Njia ya kwanza, Imaratech itapata vipuri imara na kwa bei nafuu kutoka kampuni ya Honda, na hivyo kupunguza bei ya zana zitakazotengenezwa kwa wakulima wetu. Mashine zitakazozalishwa ni pamoja na zile za kupukuchua mahindi, yani maize thresher, mashine za kuvuna mazao mbalimbali, yani multi-crop thresher, na mashine ya kutengeneza vyakula vya wanyama, yani chaff cutter. Nimetaarifiwa mwaka huu Imaratech itafikia kaya zipatazo 2000 na kadri ya uwekezaji unavyoongezeka itawafikia wakulima wengi zaidi. Kwa mikataba ya leo tunatarajia uweze kutoa fursa nyingi kwa vijana wengine, na kupongeza sana kwa hatua hii. Wewe sasa ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengine. Wito wangu, usiwanyime ushirikiano watu wengine watakaopenda kujifunza siri yako.
Uwekezaji huu umechangia kuboresha mazingira ya utafiti, kukuza na kuhamasisha ushiriki wa wadau wengi katika utafiti na ubunifu, pamoja na matumizi ya matokeo hayo ya utafiti na ubunifu katika sekta mbalimbali. Na tukishuhudia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye masuala ya ubunifu huwa ni mtambuka. Leo tunaongelea hapa kilimo. Sasa upande wa pili wa salamu zangu naomba nipeleke kwa Watanzania wote wanaofuatilia shughuli ya leo moja kwa moja kupitia kwa waandishi wetu wa habari walioko hapa na sisi tulioko hapa. Salamu hizi zinahusu mapokeo na ushirikiano tunaopata kuhusiana na uwekezaji wa serikali katika utafiti, ubunifu na uzalishaji wa teknolojia. Tumekuwa tukiulizwa na watu wengi wakihitaji tuwapatie teknolojia zinazotokana na utafiti wetu kabla ya kukamilisha hatua zote za utafiti, hasa baada ya maonyesho au wakati tunapoongelea vyombo vya habari. Mwaka jana tulipokuwa Nane Nane kule Mbeya, washiriki wengi waliomba moja kwa moja matumizi ya zile teknolojia zilizoonyeshwa kule Mbeya. COSTECH ni taasisi ambayo ni mtambuka. Kwa hiyo tunapata wabunifu hawa, huwa tunatafuta wadau ambao tutapeleka pale hawa wabunifu wetu waweze kupata usaidizi stahiki. Mara zote tunasema kwamba fedha ni jambo la mwisho, lakini wabunifu wanatakiwa kulelewa, wanahitaji mashine kutumia, kupata ile guidance. Sasa Twende Innovation Center kwa Arusha, kwa kweli wamekuwa ndo Partner kwenye kuwasaidia vijana kufikia ndoto zao, na Imaratech ni mmojawapo. Kwa nirudie tena kuwapongeza Twende Technologies, lakini pia kualika wadau wengine tushirikiane kuwalea vijana wetu. Salamu zangu za tatu na za mwisho ni salamu za pongezi kwa ndugu Alfred Chengula na wafanyakazi wote wa kampuni ya Imaratech. Hatua ya leo ni faraja na ya kutia moyo kwetu COSTECH na Watanzania wote. Tunampongeza sana, maana fedha za Watanzania haikupotea bure. Mbegu iliyopandwa sasa inaanza kuzaa matunda kwa maana ya huduma bora na ajira zaidi kwa Watanzania. Hongereni sana.